Watanzania wangependa kujua progress ya vijana tangia wametokea hapa Tanzania kwenye chuo ya Fountain Gate, wakapata scholarship kwenda na sasa tunaona wamerudi.
Lakini samahani kiongozi, ungeanzia kwanza na hii project, ni msingi wake ni upi, ilikuwaje na ndio ukaanza kutuambia na hiyo progress yenyewe. Karibu kwa majina.
Kwa majina naitwa Dennis Joel, nasimamia kitengo cha International Relations, mahusiano ya kimataifa katika taasisi ya Fountain Gate. Kwenye kitengo hiki kazi kubwa tunayofanya ni kuunganisha programu ambazo ziko ndani ya Fountain Gate na kuzipeleka nje na zile za nje kuzipeleka ndani. Kwenye project hii ya kupeleka watoto nje tunaita Study Abroad Program, tunatafuta vipaji vya watoto na wale wanaofanya kazi, wanaofanya vizuri darasani. Sisi lazima tufanye haya mambo yote mawili. Kwa vijana hawa ambao wamekwenda Marekani, walienda kwa ajili ya masomo kwa miaka 4 ya sekondari, na wakifanya vizuri wataenda vyuo pia kwa miaka 4 ya sekondari. Kwa wao walivyofanya, wamefanya vizuri sana. Tunachofanya sisi, tushapeleka watoto, tunawafuatilia. Tunawapeleka, tunawatoa sehemu salama, tunafuatilia maendeleo yao ya kipaji chao.
Nakuja.
So sio mpira peke yake, inaweza kuwa ni basketball, inaweza kuwa ni kuogelea na michezo mingine yoyote ile mwenye talent.
Ile kadi aliokupa kwa si unayo?
Kwa hiyo anapokwenda nje tunafuatilia maendeleo yake, na kila wakati, kila wiki tunapata maendeleo ya watoto wetu. Kuna ambao wako Marekani, kuna ambao walikuwa Spain, kuna ambao walikuwa Mali, kuna ambao walikuwa Egypt na nchi nyingine pia. Na leo tunafuraha kwamba tumewapokea watoto ambao wamekuja likizo kutoka Marekani, wametoka Wisconsin, Milwaukee, Wisconsin, na tumepokea na wazazi wamefurahi. Kila wakati summer tunapokea watoto, na wengine walirudi juzi wamekuja, tunawapokea, tunafuatilia maendeleo yao. Lakini fursa nzuri pia ya wazazi kukaa na watoto, kuwarekebisha tabia, kuongea nao maendeleo yao, alafu watarudi mwezi wa 8, mwezi wa 7 mwishoni wanarudi kwa ajili ya masomo.
Tutarajie kuona fursa hizi zikiendelea kupitia Fountain Gate.
Fursa hizi zipo hata sasa. Kuna mwezi wa 7 kuna ambao watakwenda China kwa ajili ya mambo ya utamaduni. Mwezi wa 9 kuna ambao wataenda Spain kurudi. Mwezi wa 9 kuna ambao wanafunzi wa science watakwenda NASA. NASA ni kile kituo kinachopeleka kinachopeleka shuttle angani kituo cha Marekani. Kwa hiyo program zetu ziko mwaka mzima, na kila mwaka, kila wakati tunatafuta fursa kwa ajili ya wanafunzi. Wanafunzi wakifanya vizuri darasani, wakifanya vizuri kwenye masomo yao, wakifanya vizuri kwenye talent zao au vipaji vyao, tunawatafutia fursa. Ndio kazi yetu, ndicho tunachofanya.
Mtu mzazi ambaye akiona hivyo anapata hofu fulani kabisa, gharama zinaweza zikamshinda ama nini. Mtu mzazi Fountain Gate ajue mnaweza mkaweka vipi mambo sawa na vijana wakapata fursa hizi.
Tunachofanya kwenye kitengo cha mahusiano ya kimataifa ni kwamba kuna fursa mbalimbali zinakuja. Kuna fursa za wazazi kwenda kusomesha watoto, tunazifanya pia. Kuna fursa za watoto au vijana ambao wana vipaji, hizo fursa zipo. Kwa hiyo mzazi akija tutaangalia kwamba kijana yake ana kipaji gani na fursa zikoje.
Basi jamani,
Lakini fursa ziko nyingi sana kwa vipaji vingi sana vya aina yoyote, sio mpira tu.
Kaya kwani naangalia ni video pale, angalia Wachina wale kule.
Kuna kuogelea, kuna uandishi wa habari, kuna kuchora, kuna kuimba, kuna mambo mengi sana ambayo yapo.